Na tuangazie taarifa nyingine ambapo idara ya uhamiaji nchini imesema Watanzania waliobadili hati za kusafiria mpaka sasa ni chini ya theluthi moja ya wamiliki wote wa pasi za zamani zilizotolewa katika kipindi cha miaka 10 iliyopita.
Kwa mujibu wa msemaji wa idara ya uhamiaji, mrakibu mwandamizi Ali Mtanda, wananchi 239,000 tu kati ya 900,000 ndio waliofika kubadili hati hizo, na kusisitiza mwisho wa zoezi hilo kuwa ni tarehe 31 mwezi huu. James Range ametembelea makao makuu ya uhamiaji na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ukishatoka hapa itakuwa control number. Ikiwa control number.
Pilika makao makuu ya idara ya uhamiaji jijini Dar es Salaam, zoezi la utoaji huduma ya hati mpya ya kusafiria inaendelea. Watanzania 400 mpaka 500 hufika hapa kufuata huduma hii kila siku. Wananchi 900,000 wanatajwa kuwa na pasi za kusafiria, lakini waliobadili na kupatiwa pasi mpya hadi sasa ni 239,000 pekee. Mrakibu mwandamizi Ali Mtanda ni msemaji wa idara ya uhamiaji hapa nchini.
Mwezi wa 12 mwaka jana, jumla wa Tanzania 239,946 waliweza kukidhi vigezo vya kuweza kupewa pasipoti hizi kwa mujibu wa sheria ya pasipoti sura ya 42 mwaka 2002 na kanuni zake za mwaka 2004. Kwa hiyo waliweza kupewa pasipoti hizo.
Moja kati ya vitengo muhimu katika jengo hili la makao makuu ya uhamiaji ni sehemu ambapo inachukuliwa alama za vidole kwa Watanzania wanaoomba passport au kubadili passport zao. Hapa ndio eneo la mwisho kuelekea kupata huduma ya passport kwa Watanzania. Nini mtazamo waliopata passport mpya?
Nimepata passport, nimetumia wiki 2 na huduma zilikuwa nzuri.
Hakuna usumbufu, tunamshukuru Mungu. Tumeenda, nimeanza siku mbili tu, ya tatu nimeipata.
Utaratibu ni mzuri, mimi mwenyewe nimefurahi. Ni utaratibu rahisi kwa sababu unajaza hata ukiwa nyumbani.
Takriban watu 600,000 bado hawajabadili pasipoti zao mpaka hii leo, ikiwa zimebakia siku chache kabla tarehe ya mwisho ya kubadili pasipoti hizo. James Range, TBC, Dar es Salaam.
Asante sana James Range kwa taarifa hiyo kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Mtazamaji, kwenye laini ya simu hapa tunazungumza na waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola kuhusu vitambulisho vya NIDA vile vile na kusuasua kwa zoezi la kubadili pasi za kusafiria. Mheshimiwa Kangi Lugola, uko moja kwa moja TBC Habari.
Ndio, habari ya saizi.
Ndio. Tungependa kufahamu kwamba tunaelezwa kwamba mpaka sasa hivi kati ya wamiliki wa pasipoti 900,000 ni wamiliki kama 200,000 na kitu hivi ambao tayari wamebadilisha pasipoti zao, na tunaambiwa muda wa mwisho kabisa kufanya zoezi hilo ambao hutaweza kutumia ile pasipoti ya zamani ni tarehe 31 mwezi huu. Pengine mmejipanga kuongeza muda zaidi ama hii ikoje?
Kimsingi sisi tulitoa takriban miaka 2 ili Watanzania ambao walikuwa na passport zile za kawaida waweze kubadilisha wapate za kielektroniki. Sasa mwisho ni tarehe 31 mwezi huu wa Januari. Kwa hiyo kimsingi hatuna mpango wa kuongeza muda kwa sababu Mtanzania ambaye mkononi mwake anajijua anayo passport ambayo sio ya kielektroniki anawajibika kuja uhamiaji ili aweze kubadilishiwa. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba ifikapo tarehe 31 zile passport ambazo zitakuwa zimepokelewa na ofisi ya uhamiaji katika mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani, hizo ndizo ambazo zitakuwa na sifa ya kuendelewa kuchakatwa ili apate ya kielektroniki. Kwa hiyo ile ambayo itakuja baada ya hiyo tarehe, basi huyo ahesabike kwamba passport yake itakuwa ndo hivyo tena kwenye mfumo imekufa.
Waziri Kangi Lugola, tukiachana na swala hilo la pasi za kusafiria, zilitolewa siku 20 hapa na Rais Dr. John Magufuli za kuweza kusajili line kwa kutumia vitambulisho hivi vya taifa. Lakini hapa jijini Dar es Salaam katika pita pita za waandishi wetu wa habari wamegundua bado kuna misururu wa Tanzania wanatafuta vitambulisho hivi vya taifa. Je, nini msimamo sasa wa serikali kuhusiana na swala hili? Je, muda utaongezwa zaidi? Manake inaonekana kwamba bado Watanzania hawajapata zile namba ama vitambulisho vya taifa.
Niseme tu Kwamba Watanzania wamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa huruma alionayo kwa Watanzania. Lakini niseme kwamba hizi siku ambazo Mheshimiwa Rais amewaongezea Watanzania, Watanzania wahakikishe kabisa kwamba wajisajili kwenye ofisi zetu za NIDA zilizoko wilaya zote za Tanzania bara na visiwani. Sasa wale ambao watakuwa wamejisajili na usajili wao hauna kasoro, hauna mapungufu, hauna matatizo, sisi tumejipanga vizuri, na kuanzia kesho tumeomba vijana 100 wa Jeshi la Kujenga Taifa ambao wataongeza uwezo wa kuhakikisha kwamba tunazalisha namba hizo za vitambulisho vya taifa. Lakini pia tumeongeza muda wa kufanya kazi. Tunafanya kazi mpaka kuhakikisha kwamba mwananchi ambaye yuko kwenye ofisi tayari mpaka ahudumiwe hata kama itakuwa ni usiku. Lakini pia tumeongeza na siku ambazo sio za kazi, Jumamosi na Jumapili, kufanya kazi mpaka saa 7 mchana. Kwa hiyo Watanzania wasiwe na wasiwasi, tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba ifikapo tarehe 20 wale wote ambao watakuwa wamejisajili watakuwa na namba zao za vitambulisho mkononi mwao.
Waziri Kangi Lugola, nakushukuru sana.